Jana Betty Maina karibu atuue na magunsu wake wa UDA. Na juu mimi leo niko Karau, nitakuonyesha hiyo kiburi yako mama. Leo vile nitakuonyesha hii kofia lazima niikojolee. Na nimeikojolea kwa sababu wewe uko mbali, siwezi kukojolea. Lakini tukipatana na wewe, acha nikuonyeshe vile nitakufanyia. Watu wa UDA wametubeba ufala sana.
Apostle, we hear of this.
Chai.
This man. What are you running?
Tumiwa zile water cannon, zile water cannon mazee, hata sijui kama zitapitia hizo terrain ya Olkalau by the way, sijui kama zitafika huko, lakini wametumiwa ma water cannon, wametumiwa wale mapolisi wanaitangwa sijui anti theft police, wale wanabebanga ile bunduki saizi bana ya kupiga dodofu risasi. Hao ndo watu wametumwa kule Olkalau. The main reason wa kutuma hao watu wote ama hii vikosi vyote, hata vikosi za GSU tunaambiwa zimetumwa huko. Ati the main reason ni kuprovide, yani kukuwe na voter apathy, yani watu wasitokelezee kupiga kura, kwa sababu wakiona watu wakiwa wameshikilia mabude namna hii, watu waogope. Lakini tushushu wa huko wamesema then kura ihesabiwe, ni makaratasi ihesabiwe. Why are you taking water cannons over there? Not unless the government inataka kwenda ku create tension pale, inyunyizie watu hiyo water cannon huko, watu wapigwe hiyo maji ya pilipili, ndo watu wakimbie, ndo watu wapate kuwekelea kura pale katika maballot box.
Wacha nikwambie William Ruto, mimi mtoto mwaka 34, I'm only 34 years old, lakini kama mimi ni seneta wa Nyandarua, hakuna hata kura moja ya Kamau utaiba. Olkalau oye! Olkalau oye! Olkalau harambee! Olkalau.
You think say you dey wise?
You only you waka come. Will you keep quiet?
Hata mimi nilipigia party leader nikaambia Rigathi Gachagua, ngoja.
Yaani watu wa Olkalau mnachukua kofia na t-shirts za UDA mnaweka kwa barabara ikanyagwe na gari na pikipiki, na bado mnaitwa State House for dinner and engagements. Oi. Watu wa Olkalau, si mtuambie siri yenyu ni gani? Ha? Mlipewa pesa, mkachukua hizo pesa mkarudisha, mkapea sijui DCP candidate. Mlipewa mattress, mkachukua mkarudisha, sijui mkasema zirudishwe hospitali. Mkapewa boats, mkapewa gas, hizo zote mkakataa, na bado mnaitwa State House. Hapana, watu wa Olkalau, lazima mtuambie siri yenyu ni gani? Hmm? Siri ni gani?
Look, let me tell you, before you kill me this house,
Oh yes, you are very
So
Ruto must go! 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 Ruto must go!
UDA ni hoteli bana. UDA ni hoteli bana. UDA ni hoteli. UDA ni hoteli bana.
Inataja hoteli bro.
Nini?
Hey, kinena.
Last supper. Hiyo wachana nayo. Hoteli tumefunga officially. Pesa mmekula, mmeletewa meli, mmeletewa mtungi ya gas, mmeletewa tangi, mmeletewa transformer. Hiyo wacha itoshe. Hakuna haja ya tamaa ati mkule mpaka siku ya uchaguzi. Hapana, njaa ya siku moja haiwezi tuumiza. Na to make sure tumeenda kuchagua Kamau Douglas Waweru.
William Ruto. Yani aka ka small ka by-election ya Olkalau ndio nimesikia about 1000 police officers mumemwaga kwa ground.
Nimesikia mmeweka hizi magari hizi za ma water cannon kwa area, mmeziposition. It sounds like you are threatening the voters kwa ground ya Olkalau. Nimesikia kuna watu umeinvite State House kutoka Olkalau. Mbogi yako yote, a good number of members of parliament, timu yako yote ya UDA imemwagika kule. Ako ka small constituency. Watu wamepata mato nini, maunga ngano, mafuta ya kupikia. Nimesikia wengine mlikuwa mmepeana transformers huko mbele, zingine zimeng'olewa. It means hata pesa imemwagwa hapo Olkalau. Ile kitu imenifurahisha, sijui kama umeona Ruto. Na hapa ndio nataka Wakenya wengi mfocus on. Na hapa ndio area nataka mconcentrate sahi na 2027. Ile kitu imenipamba, kuna ile pesa wafuasi wa UDA ama watu wengi wa UDA walipatia voters pale kwa ground, alafu wakawapatia materials, merchandise, kofia, ma t-shirts. Yaani baada ya kumaliza kupeana hizo, vijana wakamwaga hizo vitu kwa barabara, magari zikikanyaga. Nafikiri hii kitu Ruto lazima umeiona kwa ground. Isikuwe tumepatiwa zile picha za kienyeji. Lazima umeona hii kitu.
Unajua watu wa kwetu Olkalau wanafikiria ni wajanja kuliko Ruto. Wao wanafikiria pesa ya Ruto watakula kabisa, alafu wachague candidate mwenye si wa Ruto. Hiyo ni akili yenu. As long as mnakula pesa ya Ruto, his will must be done. And you wait.
Hata sina gasi ya kupika, man.
Ndio hii gasi, ndio hii. Si unajua Olkalau kura ni kwa nani?
Yes.
Enda ukapike. Na wacha nikuongezee sufuria.
Eh?
Ndio hizi, hizi ni zako.
Ngapi?
Enda upike, ni mbili. Enda upike, enda upike ukule. Ungojee siku ya uchaguzi. Sawa sawa?
Sawa.
Barikiwa.
Saa hizi mimi hata niko na wivu na watu wa Olkalau. Hata natamani mbunge wetu akufe, tukuwe na by-election, ndio pia sisi tupate.
Baridi itanimaliza jo.
Bibi ndio huyu, bibi ndio huyu.
Hai.
Bibi ndio huyu. Uko sorted?
Niko sorted.
Si unajua hapa Olkalau kura ni kwa nani?
Yes.
Si unajua?
Najua mwenye nitachagua.
Barikiwa sana.
Haya, so
Tembeeni.
Machaji na manyonyo is. Nataka uangalie hii kitu. Anytime kuna by-election Central, nataka uangalie how the government inatreat hiyo by-election na hizi area zingine. Kulikuwa na ingine huko ni Kasipul. Kulikuwa tu na elections za kawaida. Elections za Central pesa inamwagwa hapo mbaya. Hebu cheki 20,000 houses wanaenda kupatiwa gas cylinder instead ya kuuziwa 5,000, watu wanauziwa 1,500. Hebu angalia pia hii picha, post za stima zinamwagwa mbaya. Ndio sasa ujue William Ruto anajua vote ya Mkikuyu ni muhimu. Zile area zingine mnakujaga tu mnaambiwa, oh, ai, kulikuwa na ingine sijui ile MP mwenye alikufa na helicopter, ai, uliona kama juu wewe niambie, ile election imekuwa Kasipul, mlinunua gas 1500? Hapana. Lakini Central wananunua gas 1500, mtu wangu, instead of 5000. Stima itahakikishwa imekuwa kila mahali kwa sababu hii ya by-election hii ya Olkalau. Unacheki?
Vitanda, ma super drum, tupate vitu kama TV, tupate gas na tupate hata mbuzi. Hiyo ni point ama si point? Yes, ni point. Wakenya wengine najua mko na wivu, hata mimi niko na wivu. Inakuwaje ati Mungu anaonekania watu wa Olkalau? Mbona wabunge wa constituency zetu hawakufi? Pia sisi tufaidike. Hiyo ni point ama
No.
Kumeharibika. Hapa wanasema ni one term. Angalia venye kofia zinafanywa. Angalia.
Oh yes, you are very
Hapa ni nini bro? Alafu Kama angalia.
We huko Ol Kalou ni kama mambo imezidi kuchemuka because one billboard belonging to Muchina, the UDA aspirant or the UDA candidate in the upcoming by-election, was brought down yesterday. It was ruthlessly vandalized by angry mob yesterday. Sijui wamefanya nini, wamekosaniana na wananchi nini.
Mi nimaiona watu wakiomba kura, nimaiona watu wakifanya manifesto na development, lakini kununua boat na ukapeleka Ol Kalou, hiyo ni kitu ambayo mi sijaiona, hata kama ni show off.
The Ol Kalou by-election for DCP is a local affair. We have left it to Senator Methu Wanjiku Muhia and the local people to do their politics. And I want to
Unaomba kura kwa candidate wako, au ungenunua boat upeleke Ol Kalou, ungenunua boat na upelekee watu wa Kisumu. Hiyo ni point ama si point? Hiyo ni point. Ol Kalou hakuna hata mto, hakuna hata kisima. Sasa kwani hao watu watafanya nini na boat? Ama wataanika mahindi?
How can you tell me?
Ama wataenda kwa shamba watoe hizo kabichi zao na waru waweke kwa hiyo boat?
We don't need you there for DCP unless you are coming to campaign for another party. If you want to.
A foolish man.
Mkijaribu kupigia candidate wa UDA mtalia. Angalieni watu wa Mbeere. Watu wa Mbeere na wa Malava walidanganywa na maendeleo wakati wa by election, wakadanganywa tinga zimekuja za barabara, sijui nini. Wakati by election iliisha, pap, hizo tinga za barabara zilitoka, maendeleo iliishia hapo. Hata nyinyi watu wa Ol Kalou, hizi maendeleo mnadanganywa nazo. Tarehe 16 mkipiga kura, pap, hizo tinga za barabara zitatoka huko siku hiyo. Hizo vitu mnapewa zitatoka siku hiyo.
Dosi la madosi. Hivyo tu tulisemaje? Sasa njaa hatutaki sisi. Cheki kichele, kichele season. Dosi la madosi. Ai kichele, delaru, delaru.
It obstructs.
Kenya John Methu ako wapi? For the past 2 weeks hajaonekana, na mnasikia saa Nyandarua, Olekalau constituency ni kubaya kabisa. Hadi maticha wanasema wanataka wapelekwe transfer, hawataki kukaa huko. Kumbuka by election ni tarehe 16 mwezi wa 7.
Watu wa UDA, hata mng'oe mabillboard zenu, Tunasema huyo jamaa anaenda home. And by the way, katika hiyo poster yake ya billboard hajaekelea mwenye chama, kwani anaogopa? Hey.
Listen, Gloria, me and you were not.